Hersi, tulieni, mambo mazuri yanakuja. Huku ikielezwa kuwa rais wa Yanga Injinia Hersi Said yupo nchini Afrika Kusini kwa ajili ya kwenda kukamilisha usajili wa striker wa Kaizer Chiefs Ranga Chivaviro. Bosi huyo ameibuka na kuambia wanayanga watulie, kuna mambo makubwa mazuri yanakuja. Injinia Hersi aliondoka nchini mwishoni mwa wiki iliyopita kwa ajili ya safari ya kiutendaji nchini Afrika Kusini, huku taarifa zikieleza kuwa miongoni mwa mambo ambaye amekwenda kuyafuatilia ni usajili wa striker Chivaviro. Chivaviro alikuwa miongoni mwa mastaa ambao walitajwa kuhitajika na Yanga kupitia dirisha kubwa la usajili la mwezi Agosti, lakini dili hilo lilishindikana na striker huyo kutua ndani ya kikosi cha Kaizer Chiefs. Akizungumza kuhusiana na sakata la usajili la timu hiyo, Hersi amesema hivi na nukuu, "Kwanza ni washushe presha mashabiki wa Yanga kuhusu taarifa hizo, lakini watu wanapaswa kujua kuwa miongoni mwa sababu kubwa za mafanikio yetu ni usiri na uwezo mkubwa wa kiutendaji ambao tunao. Hivyo suala la usajili ni suala nyeti na hatuwezi kutoa taarifa yoyote ya namna hiyo kabla ya kukamilisha jambo hilo na kulifanya kuwa rasmi. Lakini kubwa, wanayanga wajue kuna mambo makubwa mazuri yanakuja," amesema Injinia Hersi Said. Gamondi ataja uchawi mabao ya Yanga. Kocha mkuu wa Yanga Miguel Gamondi amesema kulingana na mfumo anaotumia kila mchezaji anaweza kufunga mabao, sio lazima mshambuliaji mwenye jukumu hilo. Yanga hadi hivi sasa imeshafunga mechi 9. Yanga hadi hivi sasa imeshacheza mechi 9 huku akifunga mabao 26. Stephane Aziz Ki na Max Nzengeli wakiwa vinara wa kufunga ndani ya klabu hiyo, kila mmoja akifunga mabao 7 na manne akifungwa na Pacome Zouzoua. Mabao mawili yamefungwa na washambuliaji, moja kwa Hafiz Konkoni na Clement Mzize na yaliyosalia yakifungwa na Mudathir Yahya na Dickson Job. Gamondi amesema kuwa mipango yake katika kufundisha anawapa uhuru wachezaji wake, hasa mwenye uwezo wa kutumia nafasi anaweza kufunga na sio lazima mshambuliaji. Gamondi amesema wachezaji wote wana kazi ya kupambania uwanjani ili kutafuta ushindi. Lazima kila mtu kuwa makini kutumia vizuri nafasi zinazopatikana bila kujali anacheza nafasi gani, na nukuu maneno yake. Mipango yangu, kila mchezaji anatakiwa kutumia nafasi zinazopatikana akiwa sehemu nzuri kufunga, anaweza na anatakiwa kufanya jukumu hilo. Kila mtu yupo huru kupambania, timu inatakiwa kupata matokeo chanya. Ukiangalia mabao tuliofunga mengi yamefungwa na viungo, washambuliaji hawajafunga mabao mengi. Hii ni jinsi gani ninavyotaka kwa wachezaji wangu, hasa katika kushirikiana katika kutimiza majukumu, amesema Gamondi. Kocha huyo ameongeza kuwa viungo wanafunga mabao mengi na mabeki watafanya hivyo kwa kuwa anawapa uhuru wa kufunga ili kuipa timu matokeo mazuri ili kufikia malengo yao. Mimi ni Sanifa Khalifa na hii ni Sportika Online TV. Endelea kutufuatilia kupitia mitandao yetu ya kijamii Instagram pamoja na TikTok, utatupata kama Sportika Online TV. Lakini pia endelea kutufuatilia kupitia YouTube channel yetu ya Sportika Online TV, na kama bado hujasubscribe fanya hivyo ili uweze kupata update mbalimbali za kimichezo.